Suala la watu binafsi kuweza kutumia majina ya watu maarufu kuweza kujipatia fedha au kujipatia vitu ambavyo wao wanakuwa na vihitaji limekuwa ni kawaida sana, hasa enzi hizi au tuseme hasa kipindi hiki ambacho mitandao ya kijamii imekuwa ikitumika sana. Imekuwa ni rahisi sana kwa mtu kuweza kutumia jina kama anavyolitumia msanii kwenye mtandao huo na kuwalaghai watu au kujipatia fedha kwa udanganyifu au kujipatia faida mbalimbali kwa udanganyifu. Sasa hili swala lilianza likamkuta Jokate na wasanii mbalimbali, lakini hivi sasa limemkuta msanii Nedy ambaye pia ameweza kulalamika kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba kuna watu wamekuwa wakiomba watu vitu ambavyo yeye hajaviomba na watu hao wamekuwa wakitumia jina lake. Na hii imekuja baada ya yeye kuanza kupokea malalamiko mengi huko mtaani kwamba anaomba vitu vya ajabu na yeye ikiwa havifanyi hivyo vitu. Kwa hiyo ameamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kueleza kwamba hivyo vitu vinavyoendelea yeye hahusiki navyo. Nedy kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka temporary post au tuseme post ya muda mfupi ambayo ilikuwa na maneno ambayo aliandika maneno yafuatayo: ni wajuze tu dada zangu, maana DM zenu zimekuwa nyingi mno. Sina private account ambayo na chati na watu kuwaomba hela, kuwatongoza na wala WhatsApp kuwaomba picha zenu za uchi. Ifike mahala mjitambue, mimi sihusiki na hayo mambo, mnatapeliwa dada zangu. Ifike pahala ujiongeze tu na akili yako, sio tena kulalamika while now tuko kwenye digital. Omba video call na msiseme mnaongea na Nedy while sio mimi. Nawapenda na kuwaheshimu, please msikubali kutapeliwa, sihusiki. Akaweka na emoji za hasira nyingi kabisa pale. Kwa hiyo imeonekana kwamba kuna mtu ambaye anawaomba wadada picha za uchi, lakini pia amekuwa akiwaomba hela wadada ambao pia nao inaonekana kabisa kwamba wameendelea kudondoka kwenye mtego huo, kwamba wamekuwa wakituma hela na picha zao, lakini baadaye wanapokosa ushirikiano ndipo wanaanza kulalamika kwamba Nedy amefanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye ameweza kuwapa ujanja hapa kwamba ikitokea mtu anadai kwamba ni yeye Nedy, basi ombeni hata video call kwamba muone kwamba ni yeye kweli anayeonekana, la sivyo yeye hatahusika na lawama zozote zitakazojitokeza hapo baadaye kwamba ameomba picha au ameomba hela na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii ni issue ambayo imemtokea Nedy na ameweza kuiweka posti hii kwenye mtandao wake wa Instagram, akaandika temporary post, akimaanisha kwamba posti hii itakaa kwa muda mfupi kisha ataifuta. Kwa hiyo hilo ndio lililotokea. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa zaidi pamoja na story mbalimbali, lakini pia usisite kuweza kushare video hii hapa na rafiki yako na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment.